Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, siku ya Alhamisi, katika juma la 12 la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni mwaliko wa kuwa watimizaji wa neno la Mungu na sio wasikilizaji tu. Karibuni tusikilize somo la Injili linalotoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya 21 hadi aya ya 29. Yesu aliwaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi hapo mwanzoni mwa Injili yetu, katika aya ya kwanza, Yesu Kristo mwenyewe anatoa onyo akisema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Kumbe wapendwa, kule kumwita Mungu Bwana au Baba haitoshi, bali sharti kutimiza yale anayotueleza, hasa katika kulishika na kulitimiza neno lake. Yesu anaendelea kufundisha akisema, mtu yule anayesikia neno la Mungu na kuliweka katika matendo anafananishwa na mtu mwelevu na makini aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Hata mvua, upepo na uharibifu wowote hauwezi kuiharibu nyumba ile. Watu wa namna hii ya maisha ni wale wanaoishi imani yao katika matendo, ni wale wanaompenda Mungu na jirani. Daima wanafanya matendo mema, si kwa ajili ya kujionyesha, bali ni kutokana na msukumo wa ndani wa kulipenda na kulishika neno la Mungu. Hawa huwasaidia wahitaji, hulisha wenye njaa, hawana ubaguzi, wanaongoza watu kwa haki, hawana tamaa za mali za ulimwengu huu. Wapo tayari kuumia na kulia na wale wanaolia, na hata kufurahi na wale wanaofurahi. Wanayafanya hayo yote kwa sababu wao ni wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hawana budi kufanya yale Bwana wao anaowaagiza wayafanye. Pia Kristo, ndugu wapendwa, anaendelea kufundisha akisema, Mtu asikiaye neno lake na asilifuate anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, na mvua na upepo vilivyokuja vikaipiga ile nyumba, na anguko lake likawa kubwa. Ndugu wapendwa, kadri ya kamusi ya Kiswahili, mtu mpumbavu ni yule anayeshindwa kuelewa jambo hata kama akielezwa. Ndiyo maana watu wa namna hii hulisikia neno la Mungu, lakini daima hakuna jitihada wanazozifanya ili kuweza kulielewa neno hilo. Daima watu wa namna hii ni wale wanaoshikilia mzizi mkuu wa uovu. Wamejenga furaha yao kwenye vitu vinavyopita na kuharibika kama fedha, mamlaka na mafanikio yao huyapata kwa njia ya ulaghai na udanganyifu. Watu wa namna hii ni wakali na daima hawapendi kusikia ukweli pale wanaporekebishwa na wenzao. Wanajiamini na kujiona kuwa wao ni watu wa thamani kuliko watu wengine katika jamii zao. Ndugu wapendwa katika Kristo Yesu, pengine miongoni mwetu tupo watu ambao tunapenda tu kulisikia neno la Mungu pasipo kuliishi. Kwa tafakari ya siku hii, na walikeni kila mmoja wetu kwa nafasi yake atafakari kwa kina na kuvutwa na mwaliko wa Yesu Kristo anaotualika kupitia neno lake. Kristo anatualika tulisikie neno lake na kuliweka katika matendo yetu. Na daima tusiwe wafuasi wa Kristo kwa maneno tu, bali tuwe wafuasi wa Kristo kwa maneno na matendo yetu. Kama vile Mtume Yohane anavyotukumbusha kuwa dunia itapita pamoja na tamaa zake, lakini afanyaye atakayo Mungu atadumu milele. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 2 aya ya 17. Hivyo wapendwa, tujitahidi kadri ya uwezo wetu tudumu katika kulishika neno la Mungu. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kuirisi ile tunu ya maisha ya milele katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Fratel Paskali Mahalagu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Anton wa Padua, Jimbo Katoliki la Bukoba.